Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji, hatimaye leo hii yale maswali mengi ambayo pengine ulikuwa unajiuliza sana kichwani mwako yamepata majibu. Swali la uwepo wa Harmonize pale WCB Wasafi Record Label. Hii ni baada ya meneja msanii wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz, na kiongozi mkubwa pale WCB Wasafi Record Label, anamzungumzia Sallam SK, ameweka wazi uwepo wa Harmonize pale Wasafi na amesema kwamba Harmonize hayuko Wasafi na tayari amekwisha tuma zile barua za kutaminate mkataba wake. Hayuko Wasafi ndani ya moyo wake, ila yuko Wasafi kimaandishi tu, na muda wowote ule watayapitia yale maombi yake ambayo ameyatuma ili waweze kuvunja mkataba rasmi na Harmonize aondoke ndani ya record label WCB Wasafi kama alivyoomba kuondoka. Ebane, sitaki kuongea sana, naomba tumsikilize hapa Sallam SK mwanzo mwisho, then mimi nitarudi.
Okay, Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB. Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja mkataba, na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake.
Kuvunja mkataba. Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba kikao na uongozi, na kitu ambacho hicho ndio tumependezewa nacho, kuona mtu ambaye amesimama na anafuata sheria na ameamua kuona labda imefikia wakati kwa yeye anaamua kujiendeleza, kumove on. Labda kuna vitu ambavyo sisi ndio hivi tunazungumzia labda vilikuwa vinambana, yeye anaona vingine akifanya peke yake basi vinaweza kumfikisha mbele.
Yeah.
Na kama taasisi ya Wasafi WCB, tuko radhi kwa yoyote ambaye ataamua, hatuwezi kupinga chochote, na akiamua kufuata procedure hizo ana blessings 100% kutoka taasisi ya Wasafi, na chochote ambacho anataka kushirikiana na Wasafi anytime kitakopo kiko open.
Yeah.
Unajua, unapoondoa katika mazingira mazuri inasaidia kwa relationship ibaki kwa pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ukiondoka tena unaanza tena ugomvi, ufanye hivi ufanye hivi, haito make sense. Kwa hiyo kwa jamii ilikuwa ni swali kubwa sana lauliza, hasa fans wa WCB walikuwa ni kama sio kero, kwa sababu wao ni chama lao la wana wenyewe wanaliita.
Haijengi. Yeah.
Kwa hiyo chama la wana vipi, tuambieni kinakuaje, huu msimamo ukoje? Kwa hiyo sasa anajaribu kuelekeza tu ili swali leo life lisiwepo tena.
Yeah. Nakuelewa.
Tutapomaliza mazungumzo na ya kisheria na Harmonize, yeye kashaandika tayari, ameshaandika naomba kwa terminate.
Baada ya kuandika barua yake. Yeah.
Kwa hiyo atakuja, tutakaa naye kikao.
Yeah.
Baada ya jibu la hapo, kwa siku ambayo atatoka kimikataba, basi tutaitangazia umma kabisa, bwana ameshatoka kimikataba. Kwa sasa hivi kama ni mtu ambaye ashaandika barua anaomba kuterminate, ina maana kasha ndani ya nafsi yake, kiufupi WCB ameshatoka. Ndio naweza kusema labda ndio maana hata kwenye ile amefuta kwenye Instagram yake, lakini yeah, obviously ndio maana ameandika WCB for life.
Ile kwenye bio pa. Yeah. Yeah.
Ina maana WCB for life obviously itabakia kwa WCB for life. Kwa sababu gani? WCB hataweza kuwa na story yoyote interview ya historia yake bila kuitaja WCB.
Yeah. True.
Kweli.
So that is what is going to be WCB for life. Lakini kwa yeye kwa sasa hivi kufanya kazi na WCB ina maana ndani ya mioyo yake haiko radhi tena. Kwa hiyo sasa hivi imebakia kimakaratasi tu.
Okay, me I wanna know, me I wanna know kitu kimoja.
Labda hapo hapo kwenye makaratasi.
Kwa hapo umezungumza kwamba Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na kampuni ya WCB mmeweka investment kubwa sana kwa Harmonize kuanzia kutoka mpaka palipofikia.
Yeah. Kweli kweli.
Yeye ku terminate mkataba wake, kuvunja mkataba wake,
Ndio.
ime affect vipi kampuni?
Actually ndio maana nasemaje, kwa sasa hivi kwenye mikataba kuna hizo termination zote na maelezo yote ya mahesabu na kila kitu, na mara nyingi unapoamua kuterminate ina maana unabidi u go through those ile faida ambayo ulitengeneza na nini na nini. Kwa hiyo maauditor watafanya hiyo kazi, kwa hiyo hiyo sio kazi yetu tena. Kwa hiyo kwenye kikao ambapo yeye atapokuja atazungumza sasa, mimi termination yangu ambayo nimeomba, ajenda yake aliomba ya termination, basi itafanyiwa, tutahesabu, atagewa bwana, hesabu yake ndio hii, basi kama ni faida yako hii hapa, kama ni bwana kuna hasara au kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, hicho ndio kitakuwa mahesabu ya maauditor ambao wataweza kuifanya.
Okay.
Kwa hiyo at the end of the day hatuwezi kutaka Huwezi kufanya kazi na mtu kumlazimisha kufanya kitu ambacho useme lazima utabaki, sio mkataba ulikuwa miaka 10 au ulikuwa nini. Hapana. Mkataba hata kama una miaka 10, lakini kama inafika sehemu, ndio maana mkataba wetu uko wazi, unaweza kuterminate at any time unapotaka kuondoka, na tunapenda kushirikiana na watu wote ambao wanaweza kusema labda tunataka kumsaidia Harmonize asifanye nini na nini na nini.
Yeah.
Sisi tunaomba baraka zote ambazo kama taasisi ya Wasafi kwa Harmonize ameomba kutoka Wasafi, basi tutakaa naye tumsikilize vizuri na tutampa baraka zetu zote, na tuna uhakika ambayo termination yake itaenda katika mwenendo ambao ulikuwa haki na hataweza kudhulumiwa haki yake kabisa.
Kwenye termination.
Okay. Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB.
Huh?
Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja mkataba, na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake.
Kuvunja mkataba. Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba kikao na uongozi, na kitu ambacho hicho ndio tumependezewa nacho, kuona mtu ambaye amesimama na anafuata sheria na ameamua kuona labda imefikia wakati kwa yeye anaamua kujiendeleza, kumove on. Labda kuna vitu ambavyo sisi ndio hivi tunazungumzia, labda vilikuwa vinambana, yeye anaona vingine akifanya peke yake basi vinaweza kumfikisha mbele.
Yeah.
Na kama taasisi ya Wasafi WCB, tuko radhi kwa yoyote ambaye ataamua, hatuwezi kupinga chochote, na akiamua kufuata procedure hizo ana blessings 100% kutoka taasisi ya Wasafi, na chochote ambacho nataka kushirikiana na Wasafi anytime kitakopo kiko open.
Yeah.
Unajua, unapoondoa katika mazingira mazuri inasaidia kwa relationship ibaki kwa pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ukiondoka tena unaanza tena ugomvi, ufanye hivi ufanye hivi, haito make sense. Kwa hiyo kwa jamii ilikuwa ni swali kubwa sana lauliza, hasa fans wa WCB walikuwa ni kama sio kero, kwa sababu wao ni chama lao la wana wenyewe wanaliita.
Haijengi. Yeah.
Kwa hiyo chama la wana vipi, tuambieni kinakuaje, huu msimamo ukoje? Kwa hiyo sasa anajaribu kuelekeza tu ili swali leo life lisiwepo tena.
Yeah. Nakuelewa.
Tutapomaliza mazungumzo na ya kisheria na Harmonize, yeye kashaandika tayari, ameshaandika naomba kwa terminate.
Baada ya kuandika barua yake. Yeah.
Kwa hiyo atakuja, tutakaa naye kikao.
Yeah.
Baada ya jibu la hapo kwa siku ambayo atatoka kimikataba, basi tutaitangazia umma kabisa, bwana ameshatoka kimikataba. Kwa sasa hivi kama ni mtu ambaye ashaandika barua anaomba kuterminate, ina maana kasha ndani ya nafsi yake, kiufupi WCB ameshatoka. Ndio naweza kusema labda ndio maana hata kwenye ile amefuta kwenye Instagram yake, lakini yeah, obviously ndio maana ameandika WCB for life.
Ile kwenye bio pa. Yeah.
Ina maana WCB for life obviously itabakia kwa WCB for life. Kwa sababu gani? WCB hataweza kuwa na story yoyote interview ya historia yake bila kuitaja WCB.
Yeah. True.
Kweli.
So that is what is going to be WCB for life. Lakini kwa yeye kwa sasa hivi kufanya kazi na WCB ina maana ndani ya mioyo yake haiko radhi tena. Kwa hiyo sasa hivi imebakia kimakaratasi tu.
Okay, me I wanna know, me I wanna know kitu kimoja.
Labda hapo hapo kwenye makaratasi.
Kwa hapo umezungumza kwamba Diamondplatnumz mwenyewe pamoja na kampuni ya WCB mmeweka investment kubwa sana kwa Harmonize kuanzia kutoka mpaka hapa alipofikia.
Yeah. Kweli kweli.
Yeye ku terminate mkataba wake, kuvunja mkataba wake,
Ndio.
ime affect vipi kampuni?
Actually ndio maana nasemaje, kwa sasa hivi kwenye mikataba kuna hizo termination zote na maelezo yote ya mahesabu na kila kitu, na mara nyingi unapoamua kuterminate ina maana unabidi u go through those ile faida ambayo ulitengeneza na nini na nini. Kwa hiyo maauditor watafanya hiyo kazi, kwa hiyo hiyo sio kazi yetu tena. Kwa hiyo kwenye kikao ambapo yeye atapokuja atazungumza sasa, mimi termination yangu ambayo nimeomba, ajenda yake aliomba ya termination, basi itafanyiwa, tutahesabu, atajua bwana hesabu yake ndio hii, basi kama ni faida yako hii hapa, kama ni bwana kuna hasara au kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, hicho ndio kitakuwa mahesabu ya maauditor ambao wataweza kuifanya.
Okay.
Kwa hiyo at the end of the day hatuwezi kutaka, huwezi kufanya kazi na mtu kumlazimisha kufanya kitu ambacho useme lazima utabaki, sio mkataba ulikuwa miaka 10 au ulikuwa nini. Hapana. Mkataba hata kama una miaka 10, lakini kama inafika sehemu, ndio maana mkataba wetu uko wazi, unaweza kuterminate at any time unapotaka kuondoka, na tunapenda kushirikiana na watu wote ambao Wanaweza kusema labda tunataka kumsaidia Harmonize asifanye nini na nini na nini.
Yeah.
Sisi tunaomba baraka zote ambazo kama taasisi ya Wasafi kwa Harmonize ameomba kutoka Wasafi, basi tutakaa naye tumsikilize vizuri na tutampa baraka zetu zote, na tuna uhakika ambayo termination yake itaenda katika mwenendo ambao ulikuwa haki na hataweza kudhulumiwa haki yake kabisa. Kwenye termination.
Naam, huyu alikuwa ni Sallam SK, kiongozi wa WCB Wasafi na manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. So Harmonize hayuko Wasafi, inabidi uelewe hilo, na mkataba muda wowote ule utavunjwa. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the mic, I mean Mark, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa sio zeo. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
The night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.